Mtoko wa Pasaka, moja ya makusudio na theme tunaokuwa nayo kwenye ule mtoko ni kuleta watu wote pamoja and then kuhubiri maadili, kwa sababu najua hicho ndio kimekuwa kilio cha mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kwetu sisi mtoko wa Pasaka ilikuwa kwamba ni platform ambayo italeta watu wote bila kubagua dini na imani yake. Tuje wote pamoja tuburudike, lakini tukiwa katika kuburudika kule, unajua kuna ile huyu unamwangalia umetokelezea hivi, unanielewa? Kuna wakati uhitaji kuongea, unahitaji tu kutenda, kuna mtu ataangalia na atapenda. Kwa hiyo ina maana kwenye swala zima la maadili, mimi kama Christina na timu yangu tumeanza kuifanyia kazi, sio tu kuongea, lakini kuifanyia kazi. Lakini pia na tukaweka kipindi hicho Mtoko wa Pasaka, tukaweka katika kipindi cha Pasaka kwa kuwa ndio kipindi ambacho unakuta ni weekend ndefu. Vijana wanaenda wapi kwenye weekend hizo? Unaona kipindi cha Pasaka mtu anasema anaenda club, anaenda kufanya. Lakini akisikia kuna mtoko wa Pasaka bwana, tuende tukaburudike huko kiinjili. Watu wanakuja kwa hata kama ile kufanya mabaya, hawezi kutoka, hawezi kwenda mahali pa ovyo, kuna mahali ambapo ni decent wanaenda. Lengo likiwa tuweke maadili yetu yawe sawa. Mimi kama mama nahusika sana katika eneo hilo kwa sababu nina watoto. Unajua mtoto anaweza akafanya kitu asione, akaona kawaida, lakini fedhea inakuja kuwa mzazi. Wewe ushaona.